Yes, hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea tena leo ambapo klabu ya Azam imepata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Kitayosce FC almaarufu kama Tabora United. Katika mechi hiyo, hata hivyo, iliisha mapema, iliisha katika dakika ya 12 kwa sababu za kikanuni. Ikumbukwe kwa sababu za taratibu za kiusajili ambazo Kitayosce FC inaelezwa kwamba yapo mambo kadhaa yamewakwaza, yameshindwa kukidhi maelekezo au taratibu za usajili. Matokeo yake wakajikuta wakianza mechi hiyo wakiwa na wachezaji wanane tu, huku Azam wakianza kamili wachezaji 11 kwenye uwanja wa Chamazi Complex, kwa maana kwamba Azam walikuwa wanachezea nyumbani. Sasa kwa wachezaji wao wanane mpaka inafika dakika 12, bahati mbaya sana kwa Kitayosce, kipa wao na mchezaji mwingine wa ndani wakaumia. Matokeo yake wakabaki wachezaji sita. Sasa kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, kanuni ya 17 inaeleza wazi kwamba pindi timu mojawapo ikawa na wachezaji wanaopungua kwa idadi inayozidi chini ya 7, basi hiyo mechi inalazimika kusitishwa, alafu timu nyingine inapewa ushindi. Sasa ndicho kilichotokea. Mpaka kufikia dakika 12 Azam tayari walikuwa na mabao 4, Kitayosce FC wakiwa 0, lakini kuumia kwa kipa na mchezaji wa ndani ikamlazimu mwamuzi kusitisha mechi hiyo, akaimaliza, na matokeo yake Azam wakaibuka na ushindi huo wa mabao 4-0. Hivyo wakapanda mpaka kileleni mwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara miongoni mwa hizi timu ambazo tayari zimeshacheza. Sasa kikubwa zaidi kwenye mechi hiyo ni ukweli kwamba kiungo Faisal Salum Feitoto ambaye Azam amemsajili kutoka katika klabu ya Yanga amejiandikia rekodi. Ndiyo, ni rekodi, ingawa rekodi yenyewe imetiwa doa tu kwa sababu hiyo ya mechi kuisha katika dakika 12 kutokana na sababu za kikanuni. Ni kwamba Faisal Salum Feitoto amepachika mabao matatu leo hii, huku Prince Dube akifunga bao moja wapo na hivyo kumfanya Feitoto afunge mabao, apige hat-trick katika muda mfupi zaidi kuwahi kutokea nadhani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe. Yes, hivyo ndio tunavyoweza kusema, na pengine mechi ingeendelea kwa dakika nyingi zaidi, pengine ingeshuhudiwa mvua kubwa ya mabao, kwa maana kwamba Azam kufunga dhidi ya Kitayosce FC, kwa sababu wakati mechi ikichezwa, kama nilivyokueleza kuhusu idadi, ni kwamba ndani wachezaji walikuwa 7 wa Kitayosce, ilhali Azam wakiwa wachezaji 10. Maana yake walishawazidi wachezaji watatu hapa ukiondoa nafasi za walinda milango. Feitoto alifunga mabao yake vipi? Alipata pasi kutoka kwa Prince Dube katika mabao aliyofunga. Nyingine alipata kutoka kwa Sidibe, yule beki tatu wa Azam ambaye amemsajili kutoka nchini Senegal, lakini pasi nyingine aliipata kutoka kwa Mwaikenda, na hivyo akafunga hayo mabao matatu kwa dakika chache zaidi, dakika 12. Kwa maana kwamba kwa wastani hapo unaona kila baada ya dakika 3 Feitoto akafunga bao moja. Yes. Lingine lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube kukamilisha hiyo mabao manne. Lakini ikumbukwe kwamba Faisal Salum Feitoto msimu uliopita, yani msimu uliomalizika ambao Yanga walitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wa pili, Azam ya tatu na Singida Big Stars ikiwa nafasi ya 4. Faisal Salum Feitoto alicheza kwa dakika 15 tu wakati huo akiwa katika klabu ya Yanga. Kwa maana kwamba alicheza hizo mechi 15 katika nusu ya kwanza ya msimu kabla ya kuingia katika mgogoro ambao bila shaka wafuatiliaji wa soka nchini wanatambua, mgogoro baina yake na mwajiri wake wa zamani Yanga. Lakini hatimaye wakaja kuachana kwa amani kwa kufuata taratibu zote mwishoni mwa msimu. Sasa katika mechi hizo 15 alizocheza Feitoto alikuwa amecheza kwa dakika 1066 na akawa amepiga mashuti 24, 16 yamelenga lango, akapachika mabao 6. Lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao mawili. Kwa lugha nyingine alitumia dakika hizo 1066 kwa mechi 15 kufunga mabao 6. Lakini leo hii ametumia dakika 12 kufunga mabao matatu. Hicho ndo ambacho nitaka nikueleze hapo. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba mechi kama isingekuwa matatizo hayo ya Kitayosce FC almaarufu Tabora United kushindwa kukamilisha mchakato wa usajili na kuwa na wachezaji wake wote uwanjani, bila shaka pambano lingekuwa zuri zaidi, lingevutia zaidi. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu Kitayosce FC kabla ya mechi ilishaelezwa kwamba miongoni mwa wachezaji waliowasajili ni pamoja na raia wa kigeni, wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya Tanzania 12, kwa maana kwamba walitimiza idadi sawa na ile ambayo inaruhusiwa kikanuni. Na ni nadra katika ligi kuu msimu uliomalizika klabu nyingine mbali na Yanga, Simba, Azam na Singida Big Stars kuwa na wachezaji wa idadi inayotimia wa kigeni 12. Wengi pengine kwa sababu ya ukwasi, tatizo la kutokuwa na nguvu ya kifedha ya kutosha, huwa wanashindwa kusajili wachezaji wa kigeni. Hata wale wanaosajili huwa hawafiki 12. Lakini Yanga, Simba, Azam na Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars ndio wenye wachezaji 12. Maana yake ni kwamba Kitayosce inatazamiwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-2024 walete upinzani zaidi, maana inaonyesha nguvu ya kifedha wanayo, nguvu ya ushawishi kupata wachezaji wa kigeni kuwaleta nchini wanayo. Na tena katika wachezaji hao waliokuwa wamehusishwa na usajili hakuna ambaye amewahi kucheza nchini. Maana ilizoeleka baadhi ya klabu mbali na hizi nilizozitaja, hasa Simba, Yanga na Azam, nyingine huwa mara nyingi wachezaji wa kigeni huwa wanapatikana pengine baada ya hizi timu kubwa hizi kuwaacha ama kwa mkopo ama vinginevyo, kama vile ambavyo Ihefu waliwahi kuwapata Nelson Okwa, lakini pia Victor Akpan kutoka katika klabu ya Simba baada kutoonyesha kiwango ambacho pengine Simba walikitarajia katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakawatoa mkopo kwenda Ihefu. Ingawa hivi sasa Akpan ameshamalizana na Simba, ni mchezaji rasmi wa klabu ya Ihefu ya kule Ubaruku mkoani Mbeya. Sasa Kitayosce kuwa na wachezaji 12 maana yake wangeleta ushindani. Sasa ushindani mmoja wapo ulitarajiwa ni katika mechi hii dhidi ya Azam. Yes, kipa wao kwa mfano John Nobo ni kipa ambaye alikuwa tegemeo katika kikosi cha timu ya Enyimba inayoshiriki ligi kuu ya kule nchini Nigeria. Na msimu tu uliomalizika Enyimba walitoa ubingwa, huku kipa huyu akiwa ni miongoni mwa wale waliowezesha Enyimba kufanikisha mpango huo, kupata mafanikio hayo katika msimu uliomalizika. Wapo pia wachezaji wengine kadhaa, lakini kwa ufupi tu ni kwamba matarajio kwa Kitayosce ni makubwa kuja kuzichallenge, kuzipa changamoto klabu nne za juu zilizomaliza katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinafahamika, nimeshazitaja: Yanga, Simba, Azam na Singida Big Stars. Kwenye mechi ya leo ilitarajiwa licha ya kwamba Kitayosce walete ushindani wa kutosha, lakini matarajio pia ilikuwa ni kuiona Azam itafanyaje katika Ligi Kuu Tanzania Bara, maana ina wachezaji wazuri sana, lakini ilitarajiwa sasa hao wachezaji waonekane namna wanavyotumiwa na benchi la ufundi chini ya mwalimu Yusuf Dabo na msaidizi wake Bruno Ferri. Pale mbele ilitarajiwa Kitayosce wapambane na safu ya ushambuliaji ya Azam ambayo inaongozwa pale mbele na Prince Mpumelelo Dube ambaye msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa ni mchezaji namba 3 kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani. Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94, mashuti 39 ya kulenga lango akawa amefunga mabao 17, tunakumbusha tu. Lakini Stephane Aziz Ki alikuwa amepiga mashuti 56, 25 amelenga lango akawa amefunga mabao 9 huku pasi saidizi za mabao zikiwa 4. Namba 3 alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, yeye alikuwa amepiga mashuti 54, 32 amelenga lango kafunga mabao 17 na pasi saidizi za mabao 12. Namba 4, yes, namba 4 alikuwa ni huyu Prince Mpumelelo Dube. Yeye mpaka mwisho wa ligi mechi 26 alikuwa amepiga mashuti 52, kati ya hayo 25 amelenga lango, mabao alikuwa amepachika 12 akiwa pia ametoa pasi saidizi za mabao 4. Lakini pia pale mbele ya Azam wapo wachezaji ambao walikuwa wakifanya kazi hiyo ya kufanya majaribio ya kupiga mashuti ambayo bila shaka Kitayosce FC kama wangekuwa kamili wangekabiliana nao vya kutosha. Hapa ni pamoja na Kipre Junior. Yeye ndani ya Azam ndo mchezaji wa pili kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Kipre Junior alikuwa amepiga mashuti 28. Yes, katika mashuti hayo 28, 15 alikuwa amelenga lango, akawa amefunga mabao mawili, akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 5. Lakini mwingine ni Ayubu Lianga, yeye alikuwa amepiga mashuti dhidi ya wapinzani mashuti 26, na katika hayo 26, 14 alikuwa amelenga lango, akawa amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi za mabao 8. Yes. Lakini pia kuna Idrisa Mbombo. Idris Mbombo yeye alikuwa amepiga mashuti 25, katika mashuti 25, 11 amelenga lango, akawa amefunga mabao 8 na asisti 1, pasi saidizi ya mabao. Lakini hata ukija nyuma kwenye kiungo hapo, Faisal Salum Feitoto ndo nimetaja takwimu zake wakati akiwa Yanga. Hivyo alitarajiwa alete makubwa katika klabu yake mpya ya Azam. Kwa ufupi au tu baadhi kuwataja ni kwamba ilitarajiwa mechi iwe ya kusisimua zaidi, yenye ushindani sana, lakini kutokana na sababu ambazo nimeshazieleza ikajikuta mechi ikiwa ya upande mmoja. Unaona hapo mabao 4 katika dakika 12 tu za mechi hiyo. Kwa maana kwamba kwa wastani kila baada ya dakika 3 lilifungwa bao. Pengine Azam wangepachika mabao mengi zaidi ikiwa Kitayosce wasingekutwa na dhahama ya kuumia kwa golikipa wao na mchezaji mwingine wa ndani, na hivyo mwamuzi kulazimika kuisitisha mechi hiyo. Anyway, kwa ufupi tu ni kwamba mechi hii imedhihirisha jambo moja tu kwamba Feisal Salum Feitoto ameanza vyema Azam kwa kupachika mabao matatu, hat-trick ambayo ameipata katika dakika 12. Je, kasi hii ataiendeleza? Je, na wachezaji wenzake je, wataendeleza moto huu? Kwa maana hivi sasa kwa mechi hiyo moja kati ya timu chache zilizocheza, maana zilizocheza ni pamoja na Mashujaa iliyocheza dhidi ya Kagera Sugar na kushinda 2-0, Namungo na JKT wakashinda 1-0 pale uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Lakini pia Coastal Union dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wakashinda 2-1 kwenye uwanja wao wa Jamhuri mjini Dodoma. Halafu Ihefu walifungwa, yes, nyumbani kwao 1-0 kwa bao la Elias Maguri lilofungwa katika dakika 5 wa klabu ya Geita Gold. Hivyo Azam tayari wanaongoza ligi wakiwa na mabao 4, point 3, wakifuatiwa na Mashujaa, timu mpya katika ligi kuu Tanzania bara ambayo leo ilicheza vizuri sana na kushinda dhidi ya Kagera Sugar mabao 2-0. Feisal Salum Feitoto ataendeleza moto huu? Prince Mpumelelo Dube na wengine je? Je, Azam kwamba gia yao hii pengine itawezesha sasa kuzichallenge vya kutosha Simba na Yanga katika kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo kwa mara ya mwisho walilitwaa wao msimu wa 2013-14 wakati walipolitwaa bila kupoteza mechi almaarufu kama unbeaten. Ni swala kusubiri, maana vinginevyo wakifanya tofauti maneno yatajidhihirisha kulingana na kile kilichoonekana kwamba pengine Azam wamenufaika na Kitayosce FC kwa wachezaji pungufu. Lakini hata hivyo kwa kikosi chao ambacho kimejaa nyota wengi wakiwamo kina Yannick Bangala Litombo alimpata kutoka Yanga, wapo kina James Akaminko ambao wapo tangu msimu uliomalizika, wapo kina Sospeter Bajana, wapo kina Sidibe nimeshasema, wapo kina Alassane Diao yule striker mwenye mwili jumba, yupo pia kiungo mshambuliaji hapa tunazungumzia huyu Jibril Sila na nyota wengine wengi akiwamo Abdul Hamis Suleimani Sopu, Idi Nado na wengineo. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri kadri ligi inavyozidi kuchanganya, maana hata mechi za leo ni kukamilisha tu raundi ya kwanza. Yes. Hivyo ndio ninavyoweza kusema ni kuendelea kusubiri. Kubwa, Feitoto kapiga hat-trick katika maisha mapya kwenye klabu yake ya Azam tangu ahamie akitokea Yanga, ikiwa ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara mwanzo wa msimu. Shukrani jazila. Yes, wengine wanaweza wakauliza kulikoni? Kwa nini Kitayosce washindwe kutimiza hayo masharti ya usajili na kiasi cha kuanza mechi dhidi ya Azam wakiwa na wachezaji wanane tu? Majibu anayo wenyewe Kitayosce, na wala TFF hawapaswi kulaumiwa kwa lolote, kwa sababu wao bodi ya ligi walikuwa wakitoa taarifa kila mara, wanatoa updates kusisitiza klabu ambazo hazijatimiza usajili wa wachezaji wao kadri siku zinavyokwenda mpaka kufikia ligi kuanza kuchezwa jana. Siku mbili tu zilizopita TFF walitoa taarifa kuonyesha kwamba miongoni mwa klabu ambazo hazijakamilisha usajili wa mchezaji hata mmoja ni pamoja na Kitayosce FC pamoja na Mtibwa Sugar. Sasa ilitazamiwa kwamba uongozi tuseme Kitayosce FC yenyewe itimize huo wajibu. Mwingine anaweza kusema si kwa sababu si wapya. Hilo nalo jibu lake kidogo linaleta utata, kwa sababu wapya wenzao Mashujaa mbona wamekamilisha usajili vizuri tu, na tena mechi yao basi wakaanza kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wazoefu Kagera Sugar. Hivyo haiwezi ikawa sababu kusema kwamba kwa sababu ni wapya au labda sijui TFF imefanya hivi. Hapana, mimi kwenye hili tuseme tu wazi, taarifa kwa umma zilikuwa zikitolewa na TFF kusisitiza, kuhimiza klabu juu ya umuhimu na ulazima wa kukamilisha mchakato wa usajili kwa wachezaji wao. Tuseme tu tugange yajayo, yaliyopita si ndwele, ni juu ya Kitayosce kufanyia kazi hizo kasoro ili hatimaye mechi zinazokuja zote wawe kamili kamili, ili walete challenge, ushindani katika ligi kuu Tanzania bara ambayo kwa misimu kadhaa sasa, mara ya mwisho timu ambayo sio Simba wala Yanga kutoa ubingwa ilikuwa mwaka msimu wa 2013 14. Misimu mingine yote ni Yanga Simba, Yanga Simba. Kitayosce FC ambao wamekuja na nguvu kubwa wakisajili wachezaji 12 wa kigeni, amini wakiwatambulisha, maana usajili haujakamilika, wanatazamiwa walete challenge, walete chachu ya kuhakikisha kwamba zile timu za juu zile Simba, Yanga, lakini pia Azam ambaye imekuwa ikitoa nafasi ya tatu mara kwa mara, basi kuweza kutoa ushindani katika ile top 4, na ikibidi wafanye lisilotarajiwa kule juu. Itakuwa vipi? Hilo litawezekana endapo tu watazingatia kanuni za ligi kuu, ikiwamo hili swala la kukamilisha usajili kadiri inavyoelekezwa.